Sikiliza ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Yule ni mtu mzima, na kama mtu mzima ana mambo mengi sana ya kufanya, na licha mambo ya kufanya pia kama alinyewe unavyoiona nyumbani, kwa hiyo lazima ahangaike. Yawezekana hichi ndio kinachomtesa. Mimi nasoma,
Maana uje sio kawaida yake.
ndio maana nakwambia hapa kutakuwa na tatizo. Sio kawaida yake kupita, yani tunapita utafikiri umeona kisiki au tofali bila kupita bila kusalimia, sio kweli.
Basi sawa. Vipi ya maji?
Ah, na wewe ndugu yangu, hasa maji sio au unataka unajiwekea mwenyewe kiu kikubana unywe.
Mashaka mteja anakupita ila sehemu nyingine. Kama anaweza kusema umerogwa nikurudia kama.
Kumbe umejiloga mwenyewe. Ah, wewe changamoto hizi mwanangu, tuendelee na kazi mwanangu.
Ah.
Comment ça va? Haya ça va. Comment ça va? Haya ça va. Comment ça va? Haya ça va.
Ndio maana sipendagi kumpigia simu
Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Unaweza ukakaa. Unaweza ukakaa. Wewe mteja haujui. Simba na mama. Naitwa mganga Kiwembe. Njoo kichwa kichwa nikuchane na viwembe. Ni mganga hatari sana. Ukija za kichwa kichwa lazima ni. Karibu, karibu.
Asante. Mganga, mimi nimekuja hapa na aliyenielekeza hapa ni rafiki yangu anaitwa Ashura.
Ndio. Sawa sawa, bila shaka nishamfahamu. Nishamfahamu kabisa.
Ujio wangu hapa ni kutaka utajiri.
Ndio, ndio. Tatizo dogo. Hilo tatizo, hilo ni tatizo dogo sana, limekwisha na utakwenda kuwa kama Bill Gates au zaidi ya Bill Gates. Ila kikubwa tu uyaweze masharti. Sijui unanielewa? Na sharti hilo ni moja tu. Unanielewa?
Nitaweza?
Utaweza?
Ndiyo.
Sawa sawa, ujasiri unao?
Ninao.
Sawa sawa, nitakupatia dawa alafu nakupa maelekezo. Unanielewa?
Nakuelewa.
Kamata hii dawa. Kamata hiyo. Usiogope, kamata hiyo dawa. Kamata dawa hiyo. Sasa hilo sharti lenyewe inatakiwa utembee na mdogo wako.
Na mdogo wangu?
Sasa unaona tatizo hilo, hilo sharti hilo ni dogo sana. Unashangaa nini? Wakati yule aliyekuelekeza yeye amemtoa mama yake, wewe kutembea na mdogo wako unaona ajabu. Utajiri unahitaji roho ngumu, na ndio maana nilikuuliza utaweza.
Mganga, kwani huwezi ukanibadilishia sharti?
Haiwezekani, masharti yangu ni hayo, na hilo sharti ni dogo sana, inatakiwa ulifanye, si unanielewa? We mteja haujui. Na inatakiwa hiyo dawa uitumie usiku wa leo, sio kesho wala kesho kuta wala mwezi ujao, sijui mwakani. Inatakiwa hiyo dawa itumike leo leo. Ndio, ndio, unaweza ukaenda.
Mganga, nikiitumia kesho je?
Haitakiwi uvushe siku, haitakiwi kesho wala kesho kutwa. Hiyo inatakiwa utumie leo hii hii, na ukiweza, naliona gari mbele yako, manyumba ya kifahari mbele yako, majumba mengi sana, magorofa, sio majumba ya kawaida, magorofa kabisa. Koma sava nana, koma sava, koma sava nana.
Na kuhusu malipo?
Kuhusiana na malipo, mimi huwa sichukui pesa ya mtu mpaka utakapofanikiwa. Ukifanikiwa utarudi hapa, sijui unanielewa? Unaweza ukaenda. Koma sava nana, koma sava.
Aya sava mama. Naitwa mganga Kiwembe, njoo kichwa kichwa nikuchane na kiwembe. Ni mganga hatari sana, huwa sigusu, ukinigusa umeumia, lazima upate za uso. Ah, naitwa mganga Kiwembe. Koma sava.
Mdogo wangu, hivi kweli maisha magumu nayajua? Ha? Yaani naanza kula tu na mboga mkononi. Badala ungemalizia ugali mboga ifate.
Dada. Dada si wako wawili.
Hata kama ha?
Tunakula.
Haya wako wawili. Haya ukishameza ugali inabaki nani ataula?
Ugali mwingine utakuwa hata usiku bye.
Mdogo wangu. Mdogo wangu. Kikweli najua. Lakini aliye tunaijua. Chakula tunakuja kupata saa 12 ndo tunakula. Ha? Kwani mimi napenda tunapokula saa 12? Sipendi dadako, naumia. Hata ninapoipata chakula saa 12 naumia. Ha? Ili tu tupate kile kinachoingia kinywani. Nani huruma mdogo wangu. Tunapopata turizike. Ha? Usiku hatujajua tutakula nini. Inabidi shukuru na kila jambo. Kwa kila kitu tunayopata na muda unaopata.
Dada, tatizo sio kushukuru. Mimi nashukuru. Sababu kuna wengine wanakosa kabisa. Lakini nachofia mimi ni kujiona kuwa nashindwa. Tatizo sio kula ugali na dagaa. Ila tatizo kula ugali na dada yangu. Pia mboga dagaa.
Sio kama unashindwa Omi. Ha?
Hey, afadhali nimewahi.
Karibu.
Wewe acha. Ngoja. Vipi, kuna tatizo lolote?
Hamna.
Yaani msiniambie hakuna wakati mimi nawakuta kabisa, nimekuta katika situation ya kulia afu unaniambia hakuna. Hivi mnamaanisha nini sasa kuniambia hamna? Mimi naona kabisa nyinyi hamko sawa.
Ni kweli mdogo wako alikuwa anaumwa kichwa. Ndio alikuwa machozi yanamtoka nikaa nambembeleza.
Nilikuwa naumwa kichwa. Umeona sasa hivi nimepona, sasa hivi nafurahi nacheka.
Yaani imefikia hatua sasa hivi mnadiriki hadi kunidanganya. Kwa sababu hayo machozi si ya kawaida. Mimi naona kabisa nyinyi wote mna matatizo. Tena matatizo sio ya kuumwa huyu kichwa. Hilo litakuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo imefikia hatua hadi sasa hivi unanidanganya hadi mimi. Kweli?
Mdogo wangu, haona aibu atanianzia wapi? Kwa maisha haya tunayopitia. Kila siku sisi tu kwa majirani. Eh? Kila siku tu sisi ndo tunaimbwa. Chakula chetu shida, kulala kwetu shida. Eh? Tukipata saa 12 tunashukuru. Hata kama ingekuwa ni wewe, usingeumia. Kwa sisi ndo tumemkosea huyu Mwenyezi Mungu hadi atupe adhabu design.
Hapana dada, siseme hivi. Unamkufuru Mungu. Tena huko ni kumkufuru Mungu vikubwa sana. Mwenyezi Mungu ana sababu zake mpaka labda kuwaekania hivi. Kuna mitihani yake. Hiyo ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu ambayo wenyewe mnapitia. Alafu isitoshe riziki mafungu saba. Leo kapata huu, kesho yule, kesho kutwa inawezekana ikawa fungu lako.
Hapana mdogo wangu, hiyo riziki sio mafungu saba kwa Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi. Maana kila siku ni sisi tu, eh? Kila siku ni sisi tu ndo tukose. Hiyo riziki yetu ndio fungu 14.
Sawa. Omi, njoo ndugu yangu.
Umeona sasa dada yangu analia.
Njoo.
Umeona?
Njoo, njoo mara moja, njoo kwanza, njoo. Dada, usilie. Kwani sina baba, sikiliza nikwambie. Tunajua kama mama, sasa hivi muda hatuna, hebu njoo kwanza. Analia na mambo ya kawaida kulia. Sasa nisikilize.
Sikiliza wewe binti, nikwambie. Kijana wako ndiye huyu. Mimi sihitaji shida tena. Tena sitaki matatizo. Malizaneni wenyewe, kesi zenu mzimalize. Msiniingize tena katika matatizo. Sijui unanisoma.
Omi, habari?
Poa.
Omi, mimi nilikuja kwa swala langu lile nilikuomba mara ya kwanza. Nilikuja kupata jibu langu.
Nakukubalia.
Nimefurahi sana. Na leo usiku nitakuja kama surprise kwako.
Sawa.
Uwe na siku njema.
Kuna muda nalia kama mtoto kila nikifikiria maisha yetu mama. Dili nyingi nimefanya kusaka maokoto, nikaangukia pua, ila sijakata tamaa. Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha